Wetu viti maalum Pwani, dadangu Subira Mgalu, Mheshimiwa mbunge viti maalum mamangu Zainab Vulu, tuliona tulivyopitia vikundi vingi vya kina mama, walikuwa wanatuambia changamoto yao kubwa, vyombo vingi wanaazima. Yani wanaazima na wakaonyesha kwamba wanahitaji mzuri zaidi. Hivi ndio vitendea kazi vyao kabisa. Hata mteja akifika kwenye eneo lake la upishi akiona kontena safi, thermos linaeleweka, halina uchafu uchafu, sahani ni nzuri, anavutika zaidi. Kwa hiyo sisi kupitia tamasha hili, pamoja na kwamba tukienda kule mbele utaona zawadi zingine ambazo tutazitoa, tukaona basi katika kila kikundi cha wanawake watano ambao watashiriki tutawapatia hizi kontena. Tuna kontena hapa 10. Hii beseni ni kwa ajili ya kikundi kimoja. Beseni kuna tumetoa na mwiko hapa mzuri. Hii ni kitchen party jamani kidogo ya kina mama ya Kisarawe. Ehe, na vijiko na hivi tumetoa, ehe, na vijiko na nani na hivi sahani kama unavyoziona ni sahani nzuri tu ambazo hazivunjiki kirahisi, na thermos wanatoa huduma ya chai. Lakini pamoja na hao kuna wadau mbalimbali pia wametoa hizi pochi kwa ajili ya kugawa kina, wametoa viatu kama vile, lakini washindi wetu wale wa juu kuna pressure cooker, kuna jiko kabisa lile la gesi la sahani mbili. Yes. Kwa hiyo tumeona sisi pamoja na kwamba tuendelee kuwawezesha, kusupport wananchi sio jambo la siku moja, ni jambo endelevu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba upokee hizi zawadi ndogo kabisa kutoka kwa viongozi wenu, na sisi tunaendelea kupokea maelekezo yenu na kuyatekeleza, kwa sababu lengo letu wote ni moja, kuona kwamba kazi kubwa inayofanywa na serikali chini ya serikali hii ya awamu ya 5 chini ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli inawagusa na kweli kubadilisha maisha ya wananchi na wananchi wale wa kawaida kabisa. Na hii zinaenda kuwagusa wananchi wale wa kawaida kabisa. Ndio. Asante. Basi naomba tuende tukaangalie.